Nafasi kwa niaba yangu mwenyewe, lakini kwa niaba ya waheshimiwa wabunge kumpa pole nyingi sana wake wa marehemu hawa wawili pamoja na familia zao, lakini toe pole nyingi sana kwa Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa kupatwa na msiba huu mkubwa. Jambo la msingi ni kwamba wote kama alivyosema aliyepita, tunafahamu kwamba siku moja lazima tutafariki. Hilo sio hoja mpya. Hoja kubwa hapa ni kwamba kifo kinatufundisha nini pale ambapo kinatokea, na kupitia kwa misiba hii miwili na hasa kwa Profesa Honest Ngowi ambaye nilikuwa namfahamu, sisi wanataaluma tupo katika makundi makubwa mawili. Kuna mwanataaluma wa kawaida ambaye amefaulu vizuri sana, hatimaye akaajiriwa chuo kikuu akawa anafundisha, na ameajiriwa kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa darasani, akafanya masomo yake mpaka akapata ma PhD na hatimaye kuwa profesa. Anafundisha vizuri mpaka atafika mahali ataretire. Hawa tunawaita wanataaluma na watu wengine wanaoitaga classroom academics. Lakini kundi la pili ambalo ni gumu ni kuweza kutoka nje ya darasa na kuwa mwanataaluma wa umma, huitwa public intellectuals. Tunachojifunza hapa ni kwamba mwenzetu Profesa Honest Ngowi alivuka daraja la mwanataaluma wa kawaida kuwa classroom professor, akawa ni public intellectual. Na ndio maana hata sisi ambao tukusoma naye wala tukufundisha naye tulikuwa tunafahamu naye kwa karibu sana, na kwa sababu ya usomi wake wa umma. Ni kwa sababu hiyo mpaka wa machinga kina mama ntilie wanafahamu. Lakini profesa wa kawaida wa uchumi anaisha darasani. Kwa ni mchango mkubwa aliotoa, na anatufundisha sisi wanataaluma kwamba haitoshi tu kuwa profesa wa darasani. Tungependa kuona uprofesa wako watu wa kawaida wanafaidika nao kwa jinsi ambavyo Profesa Ngowi watu walifaidika nao. Jambo la pili tunajifunza hapa ni kifo kinatufundisha kwamba hawa wenzetu wamefariki kwa ajali. Mara zote kuna sababu itakufanya ufariki kwa ugonjwa na jambo lingine, lakini mojawapo ni ajali. Na bahati mbaya sana takwimu zinaonyesha hapa Tanzania kwamba ajali ndiyo chanzo kikubwa sana cha vifo kwa watu wetu. Na kwa kweli barabara hii ya Dar es Salaam Morogoro mpaka Dodoma ni moja ya barabara ambazo zina ajali nyingi. Na sababu mojawapo uhitaji kuwa injinia kuijua ni ukweli kwamba barabara hii kwa sasa ina magari mengi sana. Tutumie nafasi hii kama funzo mojawapo kuisihi serikali ione haja ya kuwa na mradi mwingine mkubwa wa kupanua barabara ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa kiwango cha highway ili kuepusha ajali za barabara ambazo zinatokea. Baada ya kusema hayo, nami niungane na waombolezaji wote kuendelea kuwaombea familia ambao wameachwa ili Mungu awape nguvu ya kustahimili kipindi hiki kigumu. Tuendelee kuombea marehemu wetu ili Mungu awapokee, awalaze mahala pema peponi. Asante na Mungu awabariki sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.